Elimu katika maeneo kame nchini linazidi kuwa telezi kila kuchao, haswa katika eneo la Garissa ambapo licha ya juhudi kuwekwa kuboresha sekta ya elimu, ustawi umbali na upeo wa macho. Gavana wa Garissa Ali Korane amezindua kitovu cha uvumbuzi kuendeleza elimu.
Changamoto moja kubwa katika kaunti ya Garissa ni kuwa asilimia 90 ya wanafunzi wanaopaswa kuwa shuleni hawasomi. Akizungumza katika mkutano uliopangwa na Yarden East Africa na Kesho Alliance, Gavana wa Garissa Ali Korane amesema kuwa watoto wengi wanachunga mifugo badala ya kuelekea shuleni. Wakati wa mkutano, gavana wa Garissa amesema kuwa asilimia 32 ya wanafunzi katika kaunti ya Garissa wako katika shule ya msingi.
We have 68% of children in this county who are supposed to be in primary school who are out of school.
Aidha, gavana amesema kuwa serikali ya kaunti itaanzisha kitovu cha uvumbuzi kitakachosaidia vijana kukuza vipaji vyao na hata vituo vya watoto yatima itakayowasaidia watoto wanaoenda shuleni. Haya alisema itasaidia kuzidisha kiwango cha wanaojiunga na shule.
90% of children who are supposed to be in secondary school who are out of
Mwanzilishi wa shirika la Kesho Alliance, Umul Khair, alisema kuwa wamefanya bidii kuziba pengo kati ya vijana na viongozi katika serikali ya kaunti na hata ya kitaifa.
Youth. So we identified there was this gap and thought of bridging it by bringing both the youth and the government together.
Mkurugenzi mkuu wa Yarden, Sami Gadhi, amedokeza kuwa vijana wanapohusishwa katika jamii itakuwa vigumu kujiunga na mambo ya kigaidi. Mchango wa serikali kukabili masuala ya kigaidi miongoni mwa vijana nchini unachangia pakubwa kuboresha sekta ya elimu pamoja na nafasi za kazi kwa vijana. Lynn Wanjiku, KUTV.